Dunia ina mambo mengi ya siri, tena zingine ni siri kubwa ambazo hata huwezi kuzidhania. Nani kati yenu anayejua kwamba shetani yule aliyemdanganya Adam na Hawa aliwahi kuandika kitabu? Na hiko kitabu kiko hapa duniani. The Devil's Bible ni kitabu kikubwa chenye umbile kubwa la ajabu.
Dobrý den, 2017, takže požádali jsme s kolegyní a
Kitabu hiko kinafundisha mambo ya uchawi na mambo ya nguvu za giza ambayo binadamu wa dunia nzima watakuogopa.
My dream. Find.
Kiko kitabu kingine kinachoitwa The Book of Soyga, The Book That Kills, kitabu kinachoua. Halafu kiko kitabu kingine ambacho inaaminika alikiandika Adam tangu akiwa bustani ya Eden, na wanasema kitabu hiko ukikisoma na kukielewa tu haumalizi miaka 2 unakufa. Viko vitabu vingi vya namna hiyo vyenye kushangaza kwelikweli, lakini vitabu hivyo vyote ukivisoma unapata nguvu za ajabu kuliko mwanadamu mwingine yoyote yule, ila maisha yako unakuwa umeyatoa rehani, hautadumu, utakufa ama utaishi kwa matatizo makubwa na mikosi isiyokwisha. Simulizi ya The Storybook leo inataka ikufunze juu ya vitabu vitano ambavyo popote pale utakapokutana navyo wala usijaribu kuvisoma vitabu hivyo. Ukikisoma tu mwisho wako utakuwa ni mikosi na kifo.
The Storybook.
The Lesser Key of Solomon. Wengine wanakiita kitabu hiki kwa jina la Clavicula Salomonis Regis ama Lemegeton. Hiki ni miongoni mwa vitabu jamii ya Grimoire, yaani vitabu vya uchawi, na ni miongoni mwa vitabu maarufu zaidi duniani vinavyozungumzia demonology, yaani masomo juu ya mambo ya mashetani na jinsi ya kuyadhibiti mashetani na kuyatumia katika ushirikina. Kitabu hiki ni mkusanyiko wa vitabu vitano vya kale viitwavyo Ars Goetia, Ars Theurgia Goetia, Ars Paulina, Ars Almadel na Ars Notoria. Vitabu hivi vilichanganywa pamoja katikati ya karne ya 17, yaani miaka ya 1650 hivi. Na hivi vitabu vitano ndio sasa vikazaa kitabu kiitwacho The Lesser Key of Solomon. Aliyefanya kazi hiyo ni nani? Haijulikani. Ndiyo, mojawapo ya mambo ya kushangaza kuhusu kitabu hiki ni kuwa mpaka hii leo hakuna anayejua mwandishi wa kitabu cha The Lesser Key of Solomon ni nani. Kitabu hiko kinaelezea habari mbalimbali za majini na mashetani. Inaaminika kuwa kitabu hiki kina maelekezo ya ibada mbalimbali za kuwaita mashetani tofauti tofauti wapatao 72. Waweza kuwa ni mpenzi wa uchawi na labda ukatamani kusoma kitabu hiki ili utusumbue na haya majini, mara ututoe mabusha, mara utupachike vibiongo, na kukumbusha usije kujaribu kusoma kitabu hiki. Habari zinasema kila aliyejaribu kupata nakala ya kitabu hiki na kukimiliki, basi huwa anaishia kufa, au akinusurika sana, basi huishia kupata mikosi mingi na matatizo yasiyokwisha mpaka mwisho wa uhai wake. Kama wataka kuhakikisha, ni ruksa, kitafute na ukinunue kitabu hiki. Sikwambii wapi kinauzwa ili familia yako isije kunilaumu. Inasemwa kuwa unapokuwa na kitabu hiki ndani mwako, basi mara kwa mara utasikia kitabu kikijifungua kurasa zake chenyewe, na wakati mwingine utaona kitabu hiko kikiruka kutoka upande mmoja wa chumba kwenda upande mwingine, au utakuta kimehama kwenda mahali kwengine tofauti na ulipokiweka mara ya mwisho ulipokishika. Pia kikikaa chumbani kitabu hiko, mara nyingine utaona vivuli vya watu vikipita na kupotea haraka, na utakuwa ukisikia minong'ono ya mara kwa mara. Baadhi ya watu husimulia kuwa wanaamini kitabu hiko.